Asante sana kwa kujiunga nasi. Hapa ndio mahali petu tunapokutana hapa kila siku jioni saa 1:30 za usiku kuhabarishana habari mbalimbali, lakini leo na kupeleka Mabibo jijini Dar es Salaam kufahamu nini kinaendelea. Bondia Mtanzania Mfaume Mfaume anaendelea na maandalizi ya kukutana na bondia ARNEL TINAMPAY kutoka Ufilipino ambaye mwaka jana alipigwa na bondia Hassan Mwakinyo, hivyo pambano hilo litafanyika hapa nchini Agosti 2020. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Nasibu Mkomwa.
Huyu ndiye Mfaume Mfaume, bondia kipenzi cha Watanzania, sio kwa kuweka rekodi za kuwapiga vilivyo wapinzani wake, la hasha, hata mbwembwe akiwa nje ya ulingo ndiyo zinazosababisha kumwongezea mashabiki kila uchwao. Akiwa katika sehemu yake ya mazoezi, Mabibo Knuckles pamoja na kocha wake wanaeleza maandalizi yao kuelekea pambano dhidi ya bondia ARNEL TINAMPAY, Mfilipino ambaye anarudi nchini kwa mara ya pili baada ya kukubali kupigwa Novemba mwaka jana na Hassan Mwakinyo kwa pointi. Mfaume na kocha wake wanasemaje?
Kubwa zaidi ningependa kuondoa hofu wa Tanzania. Kweli Tinampay ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Na treni kwa ajili ya kumpiga Tinampay, na yeye Tinampay na timu yake Manny Pacquiao na treni kwa ajili ya kunipiga mimi Mfaume Mfaume. Kikubwa zaidi na waahidi wa Tanzania, nishacheza mapambano mengi nje ya nchi na nikipeperusha bendera ya Tanzania katika viwanja vingine tofauti, lakini safari hii napeperusha bendera yangu ya Tanzania katika ardhi ya Tanzania. Nikishinda mimi Mfaume Mfaume, imeshinda Tanzania nzima. Tinampay anapigika kwa sababu sio bondia kumbeza, ila niko fiti na nashukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa muda mzuri wa maandalizi, kazi itakuwa nzuri na ubingwa IBA, ubingwa wa mabara utabaki katika ardhi.
Niko na bondia wangu tuna train kwa ajili ya kumpiga Mfilipino ambaye Watanzania mmetupa dhamana kubwa sana. Mmempa kijana wenu Mfaume Mfaume dhamana kubwa ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Na mimi nasema bondia wangu hatokuangusheni kwa sababu tuna train kwa ajili ya kumpiga kipigo kibaya sana Tinampay. Na mimi natoa ahadi kama kocha kuwa Mfaume hatowaangusha.
Promota wa pambano hilo Juma Msangi maarufu kama J Msangi ameweka bayana dhumuni la kumrejesha ARNEL TINAMPAY hapa nchini na kupambana na Mfaume Mfaume. Tutarajie pambano la aina gani?
IBA, shirikisho la ngumi nchini Marekani, tayari limesha approve fight hii kuchezwa ubingwa wa mabara kati ya mabondia hawa wawili, Mfaume Mfaume dhidi ya ARNEL TINAMPAY. Raundi 12 dakika 36 zinaweza kutupa tena kwamba nani atakuwa bingwa mabara. Pambano hilo litafanyika hapa jijini Dar es Salaam.
Hata hivyo, pambano hilo bado halijawekwa bayana tarehe rasmi ya kufanyika, lakini huenda likafanyika mwishoni mwa mwezi Agosti.
Chelsea imetangaza kufikia makubaliano ya kulipa dau la euro milioni 53 kumsajili mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner. Taarifa zaidi hii hapa.
Chelsea imetangaza kufikia makubaliano ya kulipa dau la euro milioni 53 kumsajili mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner. Kocha wa Chelsea Frank Lampard amepania kuiboresha eneo la ushambuliaji kwenye msimu wake wa pili na tayari amenasa saini ya Timo Werner. Nyota huyo wa kimataifa wa Ujerumani amebakisha michezo miwili kwenye ligi kuu ya Ujerumani akiwa na klabu yake RB Leipzig. Amesaini mkataba wa miaka 5 na Chelsea ambapo atakuwa analipwa kiasi cha paundi 175,000 kwa juma. Werner ambaye atajiunga na Chelsea Julai mosi atachezea RB Leipzig dhidi ya Borussia Dortmund Jumamosi kwenye Bundesliga kabla ya kuchezea mchezo wa mwisho dhidi ya Augsburg. Ameichezea timu yake hiyo michezo 157 na kufanikiwa kufunga magoli 93 na asisti 40.
Asante sana Master Tindo kwa taarifa hiyo. Sasa nirudishe mpira kwa Harris Kapiga.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hizo za viwanjani ambazo tumetia moyo na tumesikia tuko vizuri. Basi na wale mabondia tunawatakia kila la heri ili kila kitu kiwe kizuri zaidi.
Waipeperushe vyema bendera ya Tanzania kabisa.
Asante sana. Tunakushukuru sana kwa ambao umekuwa pamoja na sisi tangu mwanzo wa Habari Clouds, na kwa niaba ya wote walioandaa na tulikuletea taarifa hii tunakutakia usiku mwema.